Habari ya asubuhi msikilizaji wa Radio Kwizera FM popote ulipo, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri kinachokuletea habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na mahakama ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera imewahukumu kifungo cha miezi 6 jela watu watano wakazi wa Katoro mkoani Geita kwa makosa ya kuingia na kufanya kazi ndani ya hifadhi kinyume na sheria. Na kaya zaidi ya 160 zilizokimbia makazi yao mkoani Bujumbura baada ya mlima kuporomoka Aprili mwaka jana waomba serikali kuwapa sehemu ya kulima na kujenga ili kukidhi mahitaji ya familia zao. Tuandikie ujumbe wako msikilizaji kuja kwenye namba 0692573615 na maoni yako nitasoma hapo baadaye. Moja kwa moja msikilizaji, tunaanza kipindi chetu kwa kujielekeza pale wilayani Biharamulo hapa mkoani Kagera. Mahakama ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera imewahukumu kifungo cha miezi 6 jela watu watano wakazi wa Katoro wilayani Chato mkoani Geita kwa makosa ya kuingia na kufanya kazi ndani ya hifadhi kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu William Panju ana undani wa taarifa hii.
Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Biharamulo Mheshimiwa Flora Ndale baada ya washtakiwa kukiri kosa la kuingia ndani ya hifadhi wakiwa na vifaa vinavyotumika kwa shughuli za kilimo ikiwemo panga pamoja na baisikeli ya kubebea mazao ya msitu. Kabla ya hukumu hiyo, mwendesha mashtaka kutoka ofisi ya wakili wa serikali Bwana Sudi Rugana amewataja washtakiwa kuwa ni Hamza Ibrahim miaka 67, Eliki Balichako miaka 24, Bahati Sahani miaka 48, Masumbuko Gerevazi na Mabara Samueli, wote wakazi wa wilaya ya Chato. Mwendesha mashtaka Bwana Rugana ameiambia mahakama kuwa washtakiwa kwa pamoja walitenda kosa hilo Agosti 6 mwaka 2025 katika msitu wa Segese ulioko wilayani Biharamulo mkoani Kagera, ambapo walikamatwa na askari wa doria waliokuwa katika hifadhi ya msitu wakiwa wanafanya shughuli za kilimo wakiwa na baisikeli, mkaa waliochoma, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Baada ya maelezo hayo, mahakama imesimamisha mahakama kwa dakika 10 kwa ajili ya kukagua vielelezo ambavyo walikamatwa navyo washtakiwa, ikiwemo baisikeli 4, panga 2, mkaa magunia mawili, vielelezo ambavyo washtakiwa wamekiri kuwa ni mali yao. Hakimu Ndala akitoa hukumu kwa washtakiwa baada ya kukiri makosa yao ya kuingia ndani ya hifadhi kinyume cha sheria, amesema washtakiwa kwa pamoja mahakama imewatia hatiani kutumikia kifungo cha miezi 6 gerezani au kulipa faini ya shilingi 100,000 kila mmoja. Awali mwendesha mashtaka Bwana Sudi Rugana ameiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa washtakiwa kutokana na kukithiri kwa vitendo vya wananchi kuingia ndani ya hifadhi kwa ajili ya kuvuna mazao ya msitu na kuharibu uoto wa asili kinyume cha sheria pamoja na kusababisha hali ya jangwa. Waliohukumiwa na mahakama ni pamoja na Hamza Ibrahimu, Eric Balichako, Bahati Sahani, Masumbuko Gerevazi na Maabara Samueli, ambapo kati ya washtakiwa hao Eric Balichako na Maabara Samueli wamelipa faini na kuachiwa huru, huku washtakiwa watatu wamepelekwa gerezani kwa ajili ya kutumikia kifungo cha miezi 6 gerezani. Kutoka Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni William Panju.
Asante sana William Panju kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, ni miezi 6 sio kama miaka 6 nilivyokusomea hapo awali. Kutoka hapa mkoani Kagera na sasa tuelekee kule mkoani Kigoma. Vikundi vya ulinzi shirikishi wilayani Kasulu mkoani Kigoma vimetakiwa kuzingatia ukamataji salama kwa mujibu wa sheria ili kuepuka ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa majukumu yao. Mwanahabari wetu Michael Mpunije ana undani wa taarifa hii.
Vikundi hivyo vya ulinzi shirikishi vimekuwa na mchango mkubwa katika jamii kwa kuimarisha misako na doria katika mitaa na vijiji mbalimbali, lengo zaidi ikiwa ni kuhakikisha wanadhibiti vitendo vya uhalifu. Mratibu wa polisi jamii wilaya ya Kasulu, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Wile Lupa, amesema vikundi hivyo havipaswi kutoa adhabu kwa watuhumiwa, badala yake wanatakiwa kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Ukamataji salama hapa, naomba nisisitize, huko tuliko tuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Rai yangu ni kwamba vikundi hivi vya ulinzi shirikishi vinapotekeleza majukumu yake havina budi kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zilizopo ili kuepusha uvunjifu wa haki za binadamu wakati wanatekeleza majukumu yao ya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo vikundi vya ulinzi shirikishi popote vinapokuwa, lazima vihakikishe kwamba jukumu lao la msingi ni doria na misako ili kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, lakini pia kuendelea kufuatilia mienendo ya wahalifu na namna ambavyo wahalifu hao wanapanga au wanavyotekeleza kufanya uhalifu kwenye maeneo mbalimbali.
Aidha, amewasisitiza kutambua majukumu yao hasa wanapowakamata wahalifu ili kuendelea kuimarisha hali ya amani katika mitaa, vijiji na kata.
Majukumu yao ya msingi ni kufanya doria na misako kwenye maeneo mbalimbali wanaoishi. Yaani lazima tuwe na kitu kinachoitwa utawala wa himaya. Kwenye hizi himaya tunakokuwa huko, kwa mfano labda kuna mabalozi wa nyumba kumi na kadhalika. Lengo ni kwamba ni kuihakikishia jamii usalama wa kutosha na sio vinginevyo. Vikundi hivi mara baada tu ya kukamata mtuhumiwa au mshukiwa, ni kwamba wanatakiwa kumfikisha mtuhumiwa huyo ambao wanaamini kwamba kwa wakati huo anatuhumiwa na kosa fulani, wanatakiwa kumfikisha kituo cha polisi kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya wananchi wilayani Kasulu wameshauri kufanya kazi kwa bidii na kuongeza juhudi katika utafutaji ili kuepuka tamaa za kujihusisha na vitendo vya wizi na uporaji ambavyo vinaweza kuleta matokeo mabaya.
Mimi kwa ushauri wangu kwa vijana, pambani sana ndani ya utafutaji, tuepukane na vikundi mbalimbali kama vya vuta sigara. Jikite sana kwenye utafutaji. Unakuta ni kijana hana kazi yoyote, yeye ni wa kushinda nyumbani, mtaani, kwenye vijiwe hivi vya vuta bangi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha ujambazi.
Kuna kazi ambazo unaweza ukajiajiri mwenyewe, kwa mfano karakana. Kuna kazi zingine unaweza tu ukajiajiri mwenyewe ambazo zinakuingizia kipato, tofauti na kazi zingine ambazo zisio halali, ambazo ni za wizi, kukaba. Mimi ningeiomba jamii yetu iendelee kufuata sheria zilizowekwa na kufanya kazi ambazo ni halali.
Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Michael Mpunije.
Asante sana Michael Mpunije kutokea huko wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Na kwa wakati huu msikilizaji, tutamatishe kipindi chetu kwa kuvuka mipaka ya Tanzania mpaka jiji la Bujumbura nchini Burundi, ambapo tunaelezwa kuwa kaya zaidi ya 160 zilizokosa makazi yao mkoani Bujumbura baada ya mlima kuporomoka mwaka jana, wameiomba serikali kuwapa sehemu ya kulima na kujenga ili kukidhi mahitaji ya familia zao. Elias Anton kutokea nchini Burundi anao undani wa taarifa hii.
Bi Consolata Barizegwa, mmoja mwa raia hao, amesema japo walipatiwa msaada wa mabati, wanahitaji sehemu ya kujenga nyumba za kuishi ili mabati hayo yaweze kuwezeka nyumba zao.
Nukuri abajejwe intwaro batugarukire, ntiturabo kuguma tuyerera mu mabarabara, boba bakoze nukuri twobashimira.
Kwa kweli viongozi tawala watukumbuke, kwa kuwa sisi sio watu wa kuendelea kusurura barabarani, watakuwa wamefanya la maana. Mama huyo wa watoto watano anaomba pia sehemu ya kuendeshea shughuli za kilimo ili aweze kutoa mchango wake katika familia kupitia kilimo.
Tuza ku yindi misozi bagisigaranye ikomeye, abo duteye ikigongwe bagaca baturangira uturaka two gupagasa, tukakura 12 z'agatondo turiko turakora, tugatoza saa 9, akugiriye ikigongwe saa 8 agaca aguha ivyo 5000, ugaca ugenda kugira ane ugasumamwo ikiro c'ubufu c'3000, ugaca usumamwo inusu y'ibiharage y'2000, navyo nyene birya bita mucanganyiko, nayo ibiharage vy'igiciro biri kw'ibeyi.
Tumekuwa tukienda katika vijiji vingine vilivyobaki salama, wanatuhurumia na kutupatia vibarua tangu saa 12 alfajiri hadi saa 9 alasiri. Akikuhurumia anakutoa kazini saa 8. Unapatiwa faranga 5,000 unakwenda kununua kilo moja ya unga, unainunua 3,000 na nusu ya maharage unainunua faranga 2,000, na ni yale tu ambayo ni mchanganyiko, kwani mengine yanapunja. Hata hivyo, Nzisabira Odasi, mmoja mwa raia hao, amesema yeye alipata sehemu ya kujenga na kuwezeka nyumba yake kutumia mabati hayo walioyapewa kama msaada, japo alijenga eneo hilo kwa makubaliano ya mwenye shamba, sanjari na kuomba wahusika ni vyema wakampatia shamba la kulima ili naye aweze kumudu kutunza familia yake.
Nosaba ku giti ciwanje noronka nkaho ndima boba baranyibagiza ibihe vyarenganye.
Ombi langu mimi binafsi nipate sehemu ya kulima, wanaweza kuwa wamenifanya nisahau nyakati mbaya nilizopitia. Aidha, makamu mkuu wa wilaya ya Muhuta Bwana Alexini Mbona yeye amesema maisha ya raia hao waliishi kwa kutegemea kilimo na ufugaji, kwa sasa amekiri kuishi katika mazingira ya changamoto, sanjari na kudai wilaya haina mashamba ya kutosha kwa ajili ya kuwagawia raia hao.
Vy'ukuri nta matongo ahari ya komine ubona ko yokwimurirwamwo, babandanye badufasha kugira ngo bizotorerwe umuti mu minsi iri imbere.
Kwa kweli hakuna mashamba ya wilaya ambayo tunaweza kugawia raia hao, na hali hii ni swala la viongozi wa juu na imani watalitafutia suluhisho siku za usoni. Bwana Nimbona amesema juhudi za kuwasaidia raia hao zinaendelea kwa sasa, kwa hoja wilaya imekuwa ikiendelea kuomba mashirika ya kiraia kusaidia watu hao kuwafundisha ufundi stadi ili uweze kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku, na kwamba serikali haijawasahau, inaendelea kutafuta mbinu mbadala ili raia hao waweze kuishi kama raia wengine. Tangu tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2024, eneo hilo ndipo mlima uliporomoka na kufunika mashamba mbalimbali ya raia na mtu mmoja kupoteza maisha katika tukio hilo. Yaliyojiri kutoka nchini Burundi, mimi ni Elias Antoni, Radio Kwizera FM.
Asante sana Elias Antoni kwa taarifa hiyo kutoka huko nchini Burundi. Na sasa msikilizaji, ni usome ujumbe wako ambao umetuandikia kupitia 0692573615. Anaitwa Innocent Norbert kutokea Mbuba Ngara, anasema hao watu waliokamatwa wachukuliwe hatua za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine wa namna hiyo. Haya, asante kwa ujumbe wako. Jamani, tuogopeni kuingia hifadhini bila kibali. Ufanyaji wa shughuli yoyote ndani ya hifadhi bila kibali, huo ni ujangili. Anaitwa Jonas Majura kutokea Kitwe Chembogo, Biharamulo. Asante kwa ujumbe wako. Huyu anasema anaitwa Jelmanus akiwa Kamshindwi kule Kibondo. Anasema serikali huko Bujumbura iwasikilize hao wananchi wao. Haya, asante kwa ujumbe wako. Anaitwa Deogratias Cyprian wa Muheza Matopeni Ngara. Anasema hao waliokamatwa huko Biharamulo wapewe adhabu kali, maana wanaharibu uoto wa asili. Haya, asante kwa ujumbe wako. Ujumbe mwingine hapa ni wa kwake Jaja Jafet wa Kagezi Kibondo. Anasema jamani, jamani, serikali ya huko Burundi iwasaidie hao wananchi chini ya hiyo sehemu ya kulima, watafute na hiyo posho ya kulea watoto. Haya, asante kwa ujumbe wako Jaja Jafet. Ujumbe mwingine ni wa kwake Faustin Kahembe kutokea Murukulazo Ngara. Anasema serikali ya Burundi inapaswa kusikia kilio cha wananchi wao, wasiwaache wataabike. Haya, asante. Lakini ujumbe mwingine hapa ni wa kwake Sikujua kutokea Chamambale. Anasema serikali ifanye doria hata huku kwetu, maana kuna watu wanachoma misitu lakini haoni serikali ikifuatilia hilo. Haya, asante kwa ujumbe wako. Ujumbe ni mwingi kweli msikilizaji, lakini naomba nikamilishe na ujumbe wa kwake Benedicto John kutokea Mbuba. Anasema hakika hao wakazi wa Burundi wawape maeneo ya kulima, maana walio wengi wanategemea mazao. Na kufikia hapo kipindi cha Yaliyojiri kimefikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku wa leo kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake itakuwa ni hapo kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Kwa uchache nikukumbushe yale ambayo tulikuwa nayo asubuhi ya leo. Mahakama ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera imehukumu kifungo cha miezi 6 jela watu watano wakazi wa Katoro mkoani Geita kwa makosa ya kuingia na kufanya kazi ndani ya hifadhi kinyume cha sheria. Na kaya zaidi ya 160 zilizokimbia makazi yao mkoani Bujumbura baada ya mlima kuporomoka April mwaka jana wameiomba serikali kuwapa sehemu ya kulima na kujenga ili kukidhi mahitaji ya familia zao. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaji wa kipindi hiki ni Albert Andrew Cavano, mimi ni Marco Pastori. Endelea kuisikiliza Asubuhi Njema.